Ukiendelea kushangaa na mambo haya ya ulimwengu, na sasa ndiyo mambo mbalimbali akiendelea kushika hatamu katika nyakati hizi. Ni ripoti ya shirika la Common Sense Media iliyofanyika mwaka 2025 inaonyesha zaidi ya asilimia 70 ya vijana wanatumia AI au akili mnemba kwa ajili ya kutafuta suluhisho na ushauri kupitia hizi akili mnemba kwa ajili ya changamoto zao za mahusiano na urafiki. Sana sana kinacho kulingana na ripoti kinachoonyesha ni kwamba wengi wanapenda kutumia akili mnemba kulingana na wao wanapata usaidizi wa haraka labda kupatikanaji wake, tofauti na ule watu kutoa muda kwenda kuwaona madaktari au washauri na wataalamu wa saikolojia, lakini vijana sasa wamechagua njia hii. Je, wewe kama kijana umetumia mara ya mwisho lini akili mnemba na unatumia kufanya nini? Tuandikie maoni na ushauri wako juu ya jambo hili. Je, ni sahihi kwa vijana kutumia akili mnemba kama sehemu ya suluhisho la changamoto zao za mahusiano na urafiki? Hii itatusaidia kujua maoni yako. Tuandikie kwenye comment nasi tutasoma.